Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, nadhani utakuwa umekutana na hizi story. Stori ambazo zilianza kuvuma siku ya jana kwamba wachezaji watatu wa Singida Black Stars wamebadili uraia na kuwa raia wa Tanzania. Kuna mchezaji anaitwa Emmanuel Kwame Kayeke ambaye alikuwa raia wa nchi ya Ghana mwenye umri wa miaka 27. Yuko Josephat Arthur Bada mwenye umri wa miaka 22 ambaye alikuwa raia wa nchi ya Ivory Coast. Na mchezaji wa tatu ni Mohamed Damaro Camara mwenye umri wa miaka 21, raia wa nchi ya Guinea. Sasa jana ikazuka mijadala mingi sana mitandaoni ambayo imeendelea hadi leo, wengi wakisema hizi taarifa si za kweli, mara Singida Black Stars wameforce wachezaji wao kubadili uraia ili kuwapa nafasi ya kucheza kwa sababu Singida tayari imevuka sheria ya idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wanatakiwa 12 na Singida ina wachezaji zaidi ya 12 wa kigeni. Ili wasivunje sheria hiyo ya TFF, wameamua kuwashawishi wachezaji hao kubadili uraia. Sasa achana na hayo yote, good news ni kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Idara ya Uhamiaji, imethibitisha kuwapa uraia wachezaji hao watatu. Kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Idara ya Uhamiaji, imeposti taarifa hii kwa umma na kusomea hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Idara ya Uhamiaji. Zipo anwani mbili hapo, ofisi ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji na anwani ya uhamiaji. Then taarifa kwa umma. Idara ya Uhamiaji inapenda kutoa ufafanuzi wa taarifa zilizochapishwa na kujadiliwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuhusu kupatiwa uraia wa Tanzania wachezaji watatu wa timu ya mpira wa miguu Singida Black Stars. Wachezaji wanaotajwa kwenye taarifa hizo ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ni Emmanuel Kwame Kayeke ambaye ni raia wa nchi ya Ghana. Mchezaji wa pili ni Josephat Arthur Bada ambaye ni raia wa Cote d'Ivoire. Na mchezaji wa tatu ni Mohamed Damaro Camara, raia wa nchi ya Guinea. Wachezaji tajwa waliomba na kupewa uraia kwa mujibu wa vifungu vya 9 na 23 vya Sheria ya Uraia ya Tanzania sura ya 357. Kwa muktadha huo, Idara ya Uhamiaji inapenda kuutaarifu umma kuwa watajwa ni raia wa Tanzania kwa tajinisi. Imetolewa na SSI Paul J Msele, msemaji mkuu wa Idara ya Uhamiaji. Hiyo ndiyo taarifa kwa umma iliyopostiwa na Idara ya Uhamiaji katika ukurasa rasmi wa Instagram. Ni upi mtazamo wako juu ya taarifa hii? Je, katika haya majina matatu ni mchezaji gani ambaye unatamani kumwona akitumikia Taifa Stars? Na mfano pale Simba Sports Club ama Yanga Sports Club, ni mchezaji gani wa kigeni ungetamani kumwona akibadili uraia na kuanza kuitumikia Taifa Stars? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.